Nyingi na nyingi zimejitokeza, lakini nashukuru kwa nguvu na ushirikiano mkubwa, takribani changamoto zote zilitafutiwa majawabu na kazi inaendelea kwa ufanisi mkubwa. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasema ushindi kwetu uko dhahiri, na niseme ushindi wetu ulianza kutafutwa kutokea mwaka 2017 mahali ambapo tulianzisha mkakati maalumu ambao ulikuwa unaitwa mkakati mkakatini, ambao unaendelea mpaka sasa hivi na utahitimishwa rasmi tarehe 28 ya mwezi huu wa 10. Tumewaita leo tarehe 25 ya mwezi wa 10 ili tuihakikishie jamii na umma wa Tanzania, Tanzania nzima unaosubiri kwa hamu matokeo ya uchaguzi wa tarehe 28 ndani ya jimbo letu. Sisi tunawaambia wananchi wa Tanzania kwamba ushindi wa CCM Iringa mjini ni dhahiri na hauna shaka, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu utakuwa wa kishindo na kwa kweli utatikisa nchi nzima. Ndugu zangu wanahabari, zipo sababu kadhaa ambazo sisi tumeona na tunaendelea kuziona kwa nini tutashinda. Sababu moja kubwa ni kazi nzuri na za kutukuka zilizofanywa na rais wetu ambaye pia ndiye mgombea wetu kwenye nafasi hii ya urais. Lakini pili, yeye ndiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kazi ambayo ni mfano wa kuigwa, mfano wa kuigwa kwa nchi zote za Afrika na mfano wa kuigwa kwa dunia nzima. Na mwelekeo wa uchaguzi mkuu wa tarehe 28 ya mwezi wa 10 2020, na hususan kwenye jimbo letu la Iringa mjini. Na nichukue fursa hii kusema kwamba nitachukua muda mfupi na maelezo mafupi kabisa, kwa sababu bado tuko kwenye harakati za uchaguzi na bado baadhi ya mambo mengi ya kimkakati yanatakiwa yaendelee kuwasili. Lakini pia niseme kidogo tu, kwa mujibu wa daftari la wapiga kura la mwaka huu 2020, sisi manispaa ya Iringa tuna jumla ya wapiga kura 126,108. Na niseme tu kwa uchache kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tuna wanachama 52,801, sawa sawa na asilimia 41.86 ya wapiga kura wote wa manispaa ya Iringa. Na ndugu wanahabari, kwa utafiti uliofanywa kupitia vyanzo vyetu ambao pia ulihusisha mtu mmoja mmoja, kwa maana ya wale wapiga kura walioko ndani ya daftari la wapiga kura kwenye kata zote 18, sisi kama Chama cha Mapinduzi tumebaini mambo kadhaa na changamoto kadhaa kutokana na tafiti hiyo, lakini yako mambo kadhaa yaliyojitokeza. Lakini kabla sijataja mambo hayo, nizitaje baadhi ya timu zilizohusika sana na uchaguzi mpaka kufikia leo. Sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Iringa mjini tunazo timu za kitaalamu na kitafiti za watu ambao wana weledi na jambo hilo, lakini pia tuna timu za hamasa kwa ajili ya kutafuta na kuongeza kura, lakini pia tuna timu za udhibiti, usuluhishi na ushauri ambao mara zote tunapokuwa na migongano na changamoto ambazo zinapita kiasi, wao wanatushauri na kutuweka sawa. Lakini pia tuna timu za kiintelijensia na ulinzi na usalama. Kazi hawa wao wanaangalia zaidi ndani ya chama na hususan kwenye wilaya yetu. Pia tunazo timu huru kabisa zinazojihusisha, wao ni wapenzi tu wa Chama cha Mapinduzi na watu wasiokuwa na vyama, lakini wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Nao tuliwatengenezea timu zao na wao wanafanya kazi kubwa sana. Lakini pia ziko timu za ufuatiliaji na tathmini, na pia tunayo timu ya uongozi wa jumla. Hizo ni baadhi ya timu ambazo katika wilaya yetu zimefanya kazi kwa weledi mkubwa. Na nikiri kwamba timu zote hizi zimefanya kazi kwa nguvu na mpaka sasa hivi zimebaki takribani siku 2 mpaka 3, zinaendelea kufanya kazi kwa nguvu na